Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu ambaye ametuwezesha kutupa afya iliyokuwa njema na yenye manufaa yenye kupata radhi zake. Kwa jambo hilo ambalo ni zito, Allah ametubariki kutugaia sisi, basi hapana budi kumshukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyefanya juhudi kubwa kututoa katika dhulma, katika kiza, kutuingiza katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabla ya khutba nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotueleza Jalla wa Ala katika maneno yake matukufu ndani ya Qur'an, taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ametuhimiza sana ndani ya Qur'ani katika kumcha yeye, kumuogopa yeye kila pande, kila sehemu, kila wakati, basi tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba leo itadili sana na katika kusaidiana, at-taawun. At-taawun ni fi'lu al-musharak, watu wa lugha anatuambia ni fi'li ya kushirikiana kati ya sisi na sisi, tuweze kusaidiana yale ambayo aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutakumbushana kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha na kwa kupitia maneno yake na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an, anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kipande hichi ni kifupi, lakini nimeona nikichukue kipande hichi tukumbushane, tuelezane, tupate faida angalau hata kwa uchache, lakini tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, na wala msisaidiane katika uovu, wal-udwan, pamoja na kufanya uadui. Ndugu zangu Waislamu, maneno yamejitosheleza, maneno ni mazito, maneno ambayo tukisema tuyatafasiri, tuyachambue, basi tutachukua hata wiki nzima tujayamaliza. Lakini kwa uchache tutakumbushana hivyo hivyo ili tupate kuyaelewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataawanu ala albirri, Allah anasema tusaidiane katika wema, wema ambao Mtume ameutafasiri katika maneno yake, albirru husnul khulq, wema ni tabia nzuri, wema ni tabia nzuri. Sasa wema huu ndio tunatakiwa tusaidiane sisi Waislamu katika mambo ambayo tunalazimishwa kuyafanya katika hii dunia, lakini mambo hayo yaendane na yale ambayo yapo katika sunna ya Mtume wetu Muhammad, na pia yapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wema huo ni wema ambao tukiwa tunasaidiana katika wema huo, basi tutafika katika malengo yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tufikie. Lakini asilimia kubwa sisi Waislamu hatusaidiani katika wema, tunasaidiana katika maovu. Na ni wengi katika sisi wapo ambao wanataka msaada kwa mwenzake katika jambo la dini, katika jambo la maisha, katika jambo ambalo linamsaidia katika maisha yake. Basi yupo mwanadamu atamkatalia katika jambo hilo, hali ya kuwa lipo katika dini na lipo katika maisha na lipo katika husnul khulq. Tukiacha kusaidiana katika mambo hayo ambayo yako katika maisha yetu, yako katika dini yetu, basi elewa tunatoka katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tufikie. Wapo ambao wanataka kusoma katika dini, wanataka uelewa katika dini, lakini wapo ambao wanaokataa kuwasaidia watu hao kwa ajili ya shughuli zao za kidunia au kwa ajili ya manufaa ya kidunia. Lazima wakutoze, lazima ufanye hiki lakini na kile, ili mradi wao wapate manufaa ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, tusaidiane ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia wattaqwa, tusaidiane katika kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kukumbushana, kuelezana, kuambiana tutoke katika maasi, turudi katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo takwa, kama walivyoieleza kwa uchache. At-taqwa ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoyataka, pia na kujikataza na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hiyo tutakapoelezana na kuambiana na kuhimizana katika kumcha Mwenyezi Mungu, basi elewa tutafika katika lengo ambayo Mwenyezi Mungu ametarajia tufike. Aya inaendelea, wala taawanu ala al-ithmi, na wala tusisaidiane katika maovu au katika uovu. Na hili ndugu zangu tumelibeba sana katika mioyo yetu. Katika zama hizi asilimia kubwa, hasa sisi Waislamu, tunasaidiana katika mambo yaliyokuwa maovu, mambo ambayo hayana mwelekeo, hayana dira katika misingi ya Qur'ani na misingi ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtu yuko radhi kumsaidia mtu kumpeleka katika mpira, lakini hayuko radhi kumsaidia mtu kumleta katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko radhi kumlipia, akwambia nitakulipia kiingilio, nitakulisha, ili mradi ukaangalie, ukamwangalie Simba au Yanga. Pia wakati huo anaangalia ni wakati wa al-asr, wakati ya swala wa al-asr inampita, lakini yuko radhi kumsaidia katika ithmu, katika uovu, anashindwa kumsaidia katika wema. Ndugu zangu Waislamu, tukifanya hivyo tunakuwa tumetoka katika maadili, katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal udwan, pia na uadui. Leo tunaona Waislamu wakigombana, si Afrika tu, mpaka katika nchi za kigeni, Waislamu kwa Waislamu, wenyewe kwa wenyewe, madhhab kwa madhhab, wanagombana kwa ajili ya manufaa ya maisha yao. Hakuna lengo lolote isipokuwa ni ushaitani ulioingia katika mioyo yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuhimiza tuache kusaidiana katika uadui, uadui ambao utatutoa sisi katika Uislamu, utatutoa sisi katika umoja wa Uislamu, utatupelekea tutakuwa farqa, makundi kwa makundi, ambao Mwenyezi Mungu ametuhimiza tuachane nao. Na tunaona madhhabu yaliyokuwa au tuliokuwa nao leo, dhehebu hili na dhehebu hili halipatani, jambo ni dogo, na uadui unaenezwa katika mimbari za Kiislamu. Mashekhe wanatukanana, mashekhe wanaambiana maneno ya ajabu ajabu, wanashindwa kuambiana kwa sampo iliyokuwa nzuri ili tuweze kuendeleza Uislamu wetu, lakini wanauendeleza uadui kwa watu ambao hawajui misingi ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ina mafahamu makubwa sana. Tukieleza, nimesema tuna uwezo wa kufika hata wiki mbili tusiimalize aya hii. Lakini ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine anasema, wattaqullaha ya ayuhan nas, ya ayuhan nas, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi khalaqakum, Mola ambaye amewaumbeni, tena min nafsi wahida, amewaumbeni nyinyi kwa nafsi moja. Nafsi yenyewe ni nafsi ya baba yetu Adam. Wa khalaqa minha, na kutokana nafsi hiyo, minha, ameumba kutokana na nafsi hiyo zaujaha, ameumba mke. Wabatha minhuma rijalan kathira, pia akaeneza minhuma, kutokana na nafsi hizo mbili, kike na kiume, rijalan kathira, wanaume waliokuwa wengi, pia wanisaa, na wanawake. Kwa nini aya hii nimeileta? Allah tabaraka wa taala ametufanya sisi wanadamu kuwa ni kitu kimoja. Tumetoka kwa mtu mmoja. Mtu huyo ambaye ni baba yetu Adam, pia na mama yetu Hawa, ndio sote tukapatikana katika ulimwengu huu. Sasa kwa ajili tumepatikana kwa mtu mmoja na mama yetu ni mmoja, basi lengo kubwa tunatakiwa tusaidiane, tusiangalie rangi wala tusiangalie makabila wala tusiangalie mataifa wala tusiangalie huyu ni mzuri au yule ni mbaya. Tuangalie hapa Mwenyezi Mungu alipotoweza kututoa kwa baba yetu Adam. Tukiangalia aya hii tunakuta sote sisi ni sampo moja. Hata kama ukiwa wewe ni mzungu au wewe ni Mwafrika, basi jua kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo lazima tusaidiane Kutokana na vile Mwenyezi Mungu alivyoweza kutuumba. Wattaqullah, pia katika kusaidiana Mwenyezi Mungu anasema wattaqullah, tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Wengi katika sisi au wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipato, anaweza akamsaidia mtu, lengo la kumsaidia kumbe kuna kitu anakitafuta, kumbe kuna kitu anakitaka, hasa hasa katika jinsia nyingine, katika jinsia za wanawake, wanapoenda katika kuomba kazi au kuomba shida zao, basi wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia basi wanawapa kwa ajili ya lengo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullah, muogope Mwenyezi Mungu. Unapomsaidia mtu muogope Mwenyezi Mungu. Na pia wapo wengine wanamsaidia mtu kwa kumsimanga, kwa kumsema, kwa kumnanga mbele za watu kwamba mwangalie fulani, mwangalie fulani, mimi ndio niliwasaidia katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu anatuhimiza, anasema wattaqullah, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake au katika maneno yake yaliyokuwa matukufu anatuhimiza na kutukumbusha, anasema man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Man nafasa an mu'minin, yule ambaye amemtolea, amemsaidia au amemtolea jambo zito Muislamu mwenzake, kurbatan min kurabi dunia, shida, matatizo au mambo yaliyokuwa mazito katika mambo ya kidunia, nafasa Allahu anhu, basi elewa Mwenyezi Mungu atakuondoshea kurbatan min kurabi yaumil qiyama, mazito au matatizo yaliyokuwepo siku ya Kiyama. Hapa tunapata nguvu katika mioyo yetu kwamba endapo utakapomsaidia ndugu yako yale ambayo yanamtatiza, yanamuumiza, yanamkera, basi jua Mwenyezi Mungu pia atakuondoshea siku ya Kiyama yale ambayo yatakuwa ni mazito mbele yake, hautoweza kuyahimili, hutoweza kuyajibu, basi yeye Mwenyezi Mungu atakuondoshea kwa vile ulikuwa umemsaidia ndugu yako. Waman yassara ala mu'sirin, na yule ambaye amemfanyia wepesi ndugu yake, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika dunia pamoja na akhira. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu, khutba ya kwanza tumeelezea taawun, kusaidiana katika yale ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tuache kusaidiana katika mambo yaliyokuwa ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie Almuhajirin, watu wa Maka walivyohama kuhamia katika mji wa Madina. Katika kuhama kwao wengi walifukuzwa, wengine walipokonywa mali zao, wengine walitoka bila hata ya kuaga ndugu zao, lakini wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Angalia watu wa Madina, Mwenyezi Mungu anawasifu ndani ya Qur'an. Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Allah tabaraka wa taala anawasifu watu wa Madina ambao waliitwa Ansar, walinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu au Mtume Muhammad akawaita Ansar kwa kuwanusuru wale ambao wamehama katika miji yao bila ya mali, bila ya chochote, wakafika katika mji wa Madina. Allah anasema walladhina tabawwa'u ad-dara, wale ambao wameziandaa nyumba zao, wal iman, wakaandaa na imani zao, min qablihim, kabla kuwaijia watu wa Maka. Lakini yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale ambao wamejia kwa wao, wamefurahi, wanaona raha ndugu zao wamekuja katika mji wao. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala ukuti katika nyoyo zao hasad, ukuti katika nyoyo zao ubakhili, ukuti katika nyoyo zao hasira. Mimma utu, kwa vile ambavyo walivyovitoa. Tena wayuthiruna ala anfusihim, wanaathirika katika nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, japokuwa hali zao zilikuwa ni duni, hali zao hazikuwa nzuri sana. Watu wa Madina waliopokea watu wa Maka kwa furaha, kwa bashasha, kuona ndugu zao wamefika katika mji wao kwa ajili ya dini. Vile vile wakatoa mali zao kuwapa ndugu zao. Wengine walitoa mashamba, wengine walitoa wake, mwenye wake wawili anatoa mmoja, wengine wanatoa nyumba zao kwa ajili ya ndugu zao. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo zito. Mimi na wewe sijui kama tutaweza kulifanya, sijui kama tutaweza kulifanya kwa uzito ambao waliofanya watu wa Madina. Lakini tunaweza kufanya hivi endapo tutakapofuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya ndio waliofanya watu wa Madina kupata daraja iliyokuwa juu. Daraja yenyewe ni janna, wamepata pepo bila ya Mtume Muhammad kufika. Baada ya Mtume Muhammad kufika, Uislamu ukawa ni mkubwa zaidi, kwa maana kwamba Uislamu wa Madina ulifika kabla ya Mtume kuingia. Walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala ameeleza ndani ya Qur'an, tusaidiane Waislamu katika njia ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja. Waislamu wengi ni mafakiri, Waislamu wengi ni maskini, lakini wako Waislamu wengi walokuwa ni matajiri na walokuwa ni wafanyabiashara. Kwa nini Waislamu tumekuwa na wimbi kubwa la ombaomba? Tumekuwa na wimbi kubwa la maskini pamoja na mafukara. Kwa nini? Kwa sababu hatujafuata maneno ya Mtume Muhammad, hatujafuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innama sadaqatu lilfuqara, hakika ya zaka ni kwa ajili ya mafukara, wal masakin, pamoja na maskini, wal amilina alaiha, na wale ambao wenye kuzifanyia kazi, wenye kuzisambaza, wenye kuzikusanya. Pia wal muallafat qulubuhum, na wale ambao nyoyo zao zinazoezeshwa katika dini. Wa fi riqab, na watumwa, walgharimin, na wale ambao wenye madeni. Wa fi sabilillah, na wale ambao wenye kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ibn sabil, na wakatikiwa njia. Fi, anasema Mwenyezi Mungu, faridhatan min Allah, mambo hayo au jambo hilo la zaka ni lazima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi pia na mwenye hikma. Kwa nini ndugu zangu hatusaidiani ikiwa aya hii imeeleza na imechambua na imeweka wazi tuweze kusaidiana sisi Waislamu? Zaka ziko wapi? Zaka zinakusanywa na nani? Na kina nani ambao wanazifuatilia hizo zaka? Na kina nani ambao wanapewa hizo zaka? Leo hii tumebaki Waislamu omba omba, tumebaki Waislamu maskini, tumebaki Waislamu mafukara. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurr almuhajjalin, faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati wassalam alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minat ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqa kulla minna lisanan sadiqan dhakira wa qalban khashi'an muniba wa 'amalan salihan zakiya wa 'ilman nafi'an rafi'a wa imanan rasikhan thabita wa yaqinan sadiqan khalisa wa rizqan halalan tayyiban wasi'an ya dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirina laka fil layli wan nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.